Baada ya maswali mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambao kimsingi ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, maswali ambayo tulikuwa tunakutana nayo mara kwa mara, Simba atakutana na nani na Simba atacheza na nani, atacheza lini? Lakini siku ya jana baada ya mchezo kutamatika kati ya Al Ahli Tripoli pamoja na Uhamiaji ya visiwani Zanzibar, na wakashinda kwa magoli 3-1 na wakafanikiwa kuqualify kuelekea katika hatua ambayo inafuata, ambayo ni hatua ya pili baada ya hatua ya kwanza. Kwa hiyo ushindi wa jumla wa magoli 5-1 dhidi ya Uhamiaji ndio ambayo yameifanya Al Ahli Tripoli waweze kuqualify kuelekea katika hatua ambayo inafuata. Na hatua ambayo inafuata, kituo ambacho kinafuata ni dhidi ya Simba Sports Club. Simba ni timu ambayo haikuwa inaanzia katika hatua ya awali, yani ile preliminary yenyewe haikuanzia huko, ilikuwa inaanzia katika hatua ya pili, lakini Simba imeanzia katika hatua inayofuata ni kwa sababu ya ubora ama standard ambayo wameiseti katika michuano hii ya Afrika. Ukitazama kwenye zile renki za FIFA za vilabu bora barani Afrika, Simba iko katika nafasi ya 7. Sasa kama iko nafasi ya 7, manake hawezi kuanza preliminary, lakini yale maswali na ile kiu imekatika rasmi. Hivi sasa Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, yeye ataweza kukabiliana na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya Septemba 13, na mchezo wa marejeano ni Septemba 20. Hiyo ni Simba Sports Club na michuano ya kimataifa. Na kiukweli Simba kwa kiasi kikubwa tunaona ni kikosi kipi ambacho kinajijenga chenyewe. Wachezaji ni wengi sana wapya ambao wameingia katika kikosi hicho, na kocha ni mpya, benchi la ufundi ni jipya. Kimsingi kocha ametoka katika ligi nyingine, wachezaji wametoka katika ligi mbalimbali, kuja kutafuta muunganiko at the teamwork, kucheza first 11 ikaeleweka. Maana yake kuna kazi ya ziada sana ambayo kocha anapaswa kuifanya, lakini kuna namna fulani ambavyo tunaweza tukasema mpaka kufika Septemba 13 ambao ni mchezo wa kwanza Simba ataanzia away Libya, na maana yake kwa kiasi kikubwa kikosi cha Simba kitakuwa kimetengamaa. Ni matumaini yetu sote iko hivyo. Simba watakuwa wamepata mechi za kiushindani nyingi sana za ligi kuu. Kwa hivyo kuelekea tarehe hizo za 13 za Septemba, maana yake almost wachezaji watakuwa wamezoea mazingira ya Tanzania, watakuwa wamezoea mazingira ya viwanja, watakuwa wamezoea hali ya hewa, watakuwa wamezoeana wao kama wao wachezaji. Ukiangalia mpaka hivi sasa eneo kubwa ambalo linamsumbua kocha David Fadlu ni eneo la ushambuliaji, eneo ambalo tunamuona nyuma ya mshambuliaji anacheza Jean Charles Ahoua, lakini kulia anacheza Edwin Balua, kushoto anacheza Joshua Mutale na mbele anacheza Steven Mukwala. Lakini bado kunakuwa kuna ule ufinyu wa utengenezaji wa nafasi hii. Nafikiri kocha David Fadlu inawezekana akampa nafasi uwanjani zaidi Rastaman Awesu, Ali Awesu acheze kama playmaker, kwa sababu aina yake ya mchezaji yule ni kiungo ambaye ni mnyumbulifu sana. Kwa hiyo wakati Jean Charles Ahoua anajisikilizia kuingia katika mfumo moja kwa moja, no doubt hakuna mtu ambaye anabisha ubora wa Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast wa msimu uliomalizika, top assist miaka 40 hatujawahi kutokea assist, mchezaji wa Ivory Coast ambaye ameassist pamoja na kufunga, kiufupi ambaye ameweza kuchangia idadi kubwa ya magoli haijatokea kwa miaka ya hivi karibuni, miaka 40 tunazungumzia. Lakini kwa Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya playmaker mzuri sana, lakini utulivu kwake unakosekana. Kwa hiyo kama utulivu unakosekana na Simba inahitaji kuperform, inahitaji kutengeneza kikosi, manake ni lazima sasa mwalimu aangalie ni mchezaji gani ambaye pengine anaweza akacheza vizuri sana katika hayo maeneo. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba mpaka Septemba 13 ambao kombe la shirikisho linaanza kwa hatua ya pili, maana yake Simba watakuwa wameimarika. Lakini Al Ahli Tripoli nao si wa kubeza, pamoja na kuwa Simba anaingia kama timu ya kwanza uwanjani, lakini bado Al Ahli Tripoli ni moja kati ya wapinzani wagumu, tunaweza tukawaita hivyo, kwa sababu current form ya kwao na current form ya Simba zote ni timu ambazo Zimefanya usajili na ni timu ambazo zinahitaji kufanya vizuri katika michuano ya Afrika. Simba ameseti standard yake, lakini Al Ahli Tripoli yeye ndo anaanza kutengeneza standard yake, kwa maana Simba ni favorite kuliko Al Ahli Tripoli, lakini kulingana na kikosi hiki cha Simba, maana yake Al Ahli Tripoli anapaswa kutazama kwa jicho jingine kabisa, kwa maana ni mpinzani mgumu. Mpira ya juu Waarabu wanapenda sana, set pieces Waarabu wanapenda sana, ni Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh, Abdulrazaki Hamza. Vyovyote itakavyokuwa katika eneo la kiulinzi wanapaswa kuwa compact kweli kweli, ili kusudi kuwazuia Waarabu. Hii leo ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea majira ya saa 1 katika dimba la Azam Complex. Vital O ya Burundi itakuwa dimbani dhidi ya Young Africans. Mchezo wa kwanza Yanga aliweza kushinda magoli 4-0, lakini hii leo matumaini kwa watu wa Burundi ni kuhitaji pengine timu yao inaweza ikafanya jambo, lakini kimsingi ni mechi ngumu kweli kweli kwa Vital O ya Burundi kwa namna ambavyo walicheza mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza ndo unatupa uhalisia wa nini ambacho kinaenda kutokea jioni hii ya leo majira ya saa 1 za jioni. Pengine wachezaji kama wakiamua kucheza compact na kupunguza makosa ambayo waliyafanya, wanaweza wakapunguza makosa, lakini bado sioni kama Vital O wanaweza wakaichallenge Yanga kwa namna yoyote, kwa sababu wamezidiwa kila sehemu, kwa maana ya quality katika benchi wamezidiwa, quality ya mchezaji mmoja mmoja wamezidiwa, the teamwork. Yanga wana timu bora ambayo ina wachezaji wakubwa, imewazidi parefu sana Vital O ya Burundi. Kwa hiyo nafikiri Young Africans atasonga katika hatua ambayo inafuata. Kule Kigali, Rwanda, katika dimba la Amahoro, APR uwanja wao wa nyumbani watakuwa kibaruani dhidi ya Azam FC. Mchezo wa kwanza katika dimba la Chamazi, Azam FC aliweza kupata goli 1-0, goli la mshambuliaji wa Azam FC la kwanza kabisa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, penalti ambayo alisababisha Faisal Salum Feitoto, mchezaji makini kweli kweli katika eneo la kiungo kutoka Tanzania, mchezaji ambaye kwa hivi sasa pengine ndo anaishi karia yake katika soka la Tanzania, hazina kubwa sana ya taifa la Tanzania. Mchezo mwingine ambao utaenda kuwa mgumu kwa nature ya mchezo jinsi ambavyo unaonekana, Azam FC wao wanacho cha kupoteza, hivyo wanaweza wakawa na formation ya back three, kukaa nyuma kisha kushambulia kwa matukio, lakini kwa APR wao ni lazima kwanza wa level scoreboard. Kwa maana gani? Lazima kwanza waangalie mipango kazi ya kuweza kulevel scoreboard, kwa maana ya kupata goli la kusawazisha ili kusudi aggregate iwe 1-1, halafu waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakaushinda mchezo wenyewe. Kwa hiyo kama Azam FC atatumia hii faida ya APR kutaka kuja kushambulia kisha wao wakashambulia zile half space kupitia maeneo ya pembeni, na kimsingi Gibril Sillah kama winga, lakini Frank Tiese kama winga sambamba kabisa na Lusajo Mwaikenda, Cheki Sidibe ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wanaweza wakawa wanapeleka mashambulizi hasa katika maeneo haya ya pembeni. Kwa hiyo ni mchezo mwingine ambao utakuwa ni mgumu, na nafikiri kwa michezo hii ya leo, mchezo APR dhidi ya Azam FC ndio mchezo ambao utakuwa ni mgumu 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 katika hii michezo ya marejeano, kwa sababu ya goli moja si kubwa sana, japokuwa ni kubwa, lina maana kubwa kwa sababu ikitoka sare yoyote Azam FC anasonga mbele. Afrika bado tuna goli la ugenini, kwa hiyo hii mechi inaipa 50-50. Azam anaweza qualify japokuwa na faida, lakini pia APR bado na yeye ana uwezo wa kuqualify, na hii ni kwa sababu ya takwimu nzuri za APR akiwa uwanja nyumbani na Azam FC kutokuwa na matokeo rafiki akiwa katika uwanja wa away. Kesho Coastal Union katika dimba la Azam Complex dhidi ya FC Bravo ya Angola. Mchezo mwingine kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza kule Angola, Coastal Union walikubali kichapo cha magoli 3-0. Kesho wanaikabili Coastal Union, wanaikabili FC Bravo bila kocha mkuu David Auma ambaye siku ya jana aliweza kufurushwa virago. Pande zote mbili wamekubaliana na matokeo, tunaweza tukasema matokeo yameweza kumhukumu kutokufanya kwake vizuri. Joseph Lazaro pamoja na Ngawina Ngawina, kibarua ni cha kwao kuhakikisha michuano ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho wanafanya vizuri. Joseph Lazaro kama kocha mkuu pamoja na Ngawina Ngawina, huku Coastal Union wana Mangush wakiwa na mpango wa kuendelea kutafuta kocha mwingine. Kimsingi ukitazama suala la Clement Mzize, zipo timu nyingi sana, timu mbalimbali, walikuwepo Wydad Athletic Club, wakaja Kaizer Chiefs na kuna timu nyingine kutoka Denmark ambayo wanahitaji saini ya mshambuliaji Clement Mzize, lakini Young Africans bado wameonekana kuweka ngumu. Kimsingi inawezekana ukaangalia katika nyakati zote mbili. Katika nyakati mbili, nyakati gani? Tuangalie kwa upande wa mchezaji mwenyewe Clement Mzize anaweza akapata faida ya namna gani? Clement Mzize kwanza, yeye anapaswa kukaa yeye pamoja na wasimamizi wake, kabineti yake, wakaangalia wapi ni mahala sahihi, upi ni muda sahihi wa Clement Mzize. Wanasema muda humsubiri mtu. Clement Mzize anapaswa kuchukua maamuzi yake sahihi hivi sasa, na mchezaji huwa ana vitu viwili. Kitu cha kwanza ni nini hasa ambacho anahitaji? Yupo mchezaji mwingine ambaye yeye hata kama anakaa benchi, lakini muda kuwa maokoto, muda kuwa anapata fedha za kutosha, yeye kucheza uwanjani sio suala kubwa kwake, yeye anahitaji maokoto. Lakini yupo mchezaji mwingine hata kama yeye anahitaji kucheza hata kama pesa ni ndogo. Tofauti na huyu mwingine, yeye hata kama anakaa benchi lakini anahitaji fedha. Mwingine hata kama pesa ni ndogo lakini upatikanaji wake uwanjani ndio kitu cha msingi. Kwa Clement Mzize siwezi kumzungumzia sana kwa sababu upande wake hatujasikia chochote kutoka kwake, lakini kimsingi ambacho nimekinoti kutoka kwake kwenye posti zake ni kwamba ana furaha ndani ya Young Africans na anawaheshimu Young Africans kwa sababu Young Africans amewatoa mbali, wamemtoa mbali sana Clement Mzize kutoka Iringa huko alikuwa anacheza ndondo kama kawaida, mpaka hivi sasa amekuwa star. Lakini kwa upande wa klabu tunaweza tukasema kwamba inawezekana klabu ya Young Africans kwa malengo ambayo wako nayo ni ngumu sana kuweza kumwachia wachezaji wote ambao wamefanya vizuri katika msimu uliopita. Tunazungumza Young Africans ambayo ina malengo ya kufanya vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huu pamoja na msimu ujao. Hivyo tuheshimu nyakati hizi ndio Clement Mzize ambayo nyota yake inaonekana imewaka kweli kweli. Kwa hiyo ni yeye tu kukaa na wakala wake, meneja wake ambaye anamsimamia kuona ni wapi ambapo pengine panaweza pakawa pana malisho zaidi. Lakini mpaka hivi sasa kinachoonekana kwa ndani ya Clement Mzize, heshima kubwa sana ambayo anawapa Young Africans ambao kimsingi wamemtoa mbali sana, wamemtoa maeneo ambayo kimsingi inawezekana ikawa ni changamoto kubwa sana wa Clement Mzize kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka ndani ya Young Africans, pamoja na kuwa kuna ofa nyingi ambazo zinakuja, na kimsingi anasema anapata furaha ndani ya Young Africans, na kwa kuwa Miguel Gamondi bado ana mipango na huyo mchezaji Clement Mzize, maana yake hata yeye mwenyewe anaona umuhimu wake wa upatikanaji wake uwanjani. Kwa hiyo nafikiri sitaki sana kumzungumzia Clement Mzize kama mchezaji kwa sababu mchezaji mwenyewe huwa ana vitu viwili. Yupo mchezaji ambaye anahitaji kupatikana uwanjani mara kwa mara hata kama mshahara wake ni mdogo, lakini yupo mchezaji mwingine ambaye yeye anahitaji mshahara mkubwa hata kama hapatikani kwa wingi uwanjani. Yani hata kama anakaa benchi muda mwingi, lakini muda kuwa ana mshahara wake unaridhisha, yeye yuko tayari. Kwa hiyo I don't know zaidi kwa Clement Mzize ni nini ambacho anakihitaji, lakini mpaka hivi sasa kitu ambacho kinaonekana bado ana furaha na maisha ambayo anayapitia ndani ya Young Africans, kwa maana ya kiasi cha kitita ambacho anakiingiza, lakini pia akiwa amepewa nafasi ya kuanza anaonyesha ni mchezaji mwenye potential kubwa sana ndani ya uwanja, lakini pia hata akianzia bench anaonekana ni mchezaji ambaye ni game changer mzuri. Lakini kwa upande wa Young Africans tutazame malengo ya Young Africans ni nini? Malengo ya Yanga ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kama malengo ya Yanga ni kufanya vizuri, ni lazima waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakabakisha wachezaji wazuri wote ambao wako katika mipango ya kocha, na moja kati ya wachezaji ambao ni vipenzi vya kocha wanakamilisha mfumo wa Gamondi vizuri ni pamoja na Clement Mzize. Ndio maana makocha wote ambao wameingia ndani ya Young Africans, hakuna hata kocha hata mmoja ambaye alimuweka nje michezo miwili mfululizo Clement Mzize huku akiwa yuko fit na si majeraha, kwa sababu anakupa energy, anakupa magoli, japokuwa anakosa magoli, lakini kwa umri wake bado tunaamini anaendelea kujifunza zaidi. Lakini Namna anavyoshambulia, energy anayokupa, magoli anayokupa, anaisaidiaje timu, unaona kabisa ni mchezaji ambaye bado anahitajika ndani ya Young Africans. Sote ni mashuhuda wakati Yanga wanafika kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu juzi dhidi ya USM Alger, Fiston Mayele mshambuliaji hatari alifanya kazi kubwa sana, lakini msimu unaofuata ambao Yanga walifika katika hatua ya robo fainali dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns na wakatolewa Young Africans, tunafahamu Fiston Mayele hakuwepo. Imagine kama Young Africans wangembakisha Fiston Kalala Mayele hii leo tungekuwa tunaizungumza Yanga ikiwa katika mazingira gani, kulingana na mchezo wa kwanza jinsi ambavyo mechi zote mbili za nyumbani kwa maana ya Benjamin Mkapa pamoja na Komadiba South Africa. Kama Yanga ingekuwa na mshambuliaji katili kama Fiston Mayele, maana yake Yanga alikuwa na qualify kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Lakini Yanga pamoja na kuwa ina watu wengi katika eneo la ushambuliaji, kuna Prince Dube, kuna Jean Othos Baleke, lakini kuna Clement Mzize mwenyewe, and then kuna Kennedy Musonda. Lakini bado Yanga kama malengo yao ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, wanahitaji kuwa na quality ambazo ni nyingi, kikosi kipana. Maana kikosi kipana, mchezaji anayeanza ndani first 11 awe hana utofauti mkubwa na aliyeanza nje. Sasa kama ni hivyo, Clement Mzize ni mmoja kati ya wachezaji ambao watasababisha Yanga iwe na kikosi kipana. Sote ni mashuhuda, msimu uliomalizika, moja kati ya vitu ambavyo vimeikatisha ndoto ya Yanga kuendelea na michuano baada ya kukwama kwa Madiba ya Okwasi, alikosa replacement sahihi, kwa maana ya Okwasi alipata majeraha, hakuwepo katika michezo ile miwili na michezo mingine, lakini Pacome Zouzoua pia alikosekana. Daktari Fundi Khalid Aucho, daktari wa ball katikati ya uwanja alikosekana, na badala yake Jonas Mkude akachukua nafasi. Sasa hebu fikiria kama ya Okwasi angekuwepo uwanjani alafu nje kuna mtu ambaye ana uwiano sawa na yao, manake mechi ya Mamelodi tungeivuka kirahisi. Sisi kama Watanzania tungekuwa na timu ambayo imefika katika hatua nusu fainali. Kwa hiyo kupitia kile ambacho kilitokea msimu uliomalizika na misimu mingine, maana yake kwa hivi sasa Young Africans ni lazima wahakikishe kwanza wana kikosi bora, lakini wana kikosi kipana ambacho hakina utofauti mkubwa sana wa baina ya hawa wachezaji, namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanapishana zaidi kwa viwango vingi zaidi.